Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bana, leo kwa upande wangu nahisi hii imekuwa beautiful Tuesday. Yes, ni siku yangu njema kabisa ya Jumanne, lakini pia kiukweli nina furaha, na furaha inaweza ikawa fursa pia kama ilivyo fursa kwa Idris Sultani. Oh yeah. Juzi kati hivi kaka yetu mkubwa wetu aliweza kupata fursa fulani hivi na akaitumia ipasavyo. Wote tunajua ya kwamba Idris alikutwa na lile sekeseke baada ya kuposti picha fulani hivi kwa Wema tu akiwa anamuishi birthday JPM. Sasa katika ile picha baba yetu Baba Kigan akaona no, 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 haiwezekani ufanye hiki kitu, inakuwaje? Ikampelekea sasa Idris kuripoti kituo fulani hivi cha polisi, na hapo ikafungua fursa nyingine kwa Idris Sultani. Unataka kujua ni fursa gani? Basi kaa hapa hapa ndani ya HBTV. Lakini pia tu nikusisitize ya kwamba kama bado tu hauja subscribe channel yetu hii ya HBTV, fanya hivyo sasa. Hakikisha tu umetani on notification ili tu uwe wa kwanza kila pale inapotokea updates, uwe wa kwanza kuipata. Okay? Juzi kati hivi Idris aliweza kusema ya kwamba kwa jinsi ninavyoenda polisi daily, tena asubuhi naanzisha biashara ya kuuza vitafunwa Central. At least nitakuwa naenda kikazi pia. Sasa baada ya kuposti vile alikuja Wema Sepetu akasema ila dress, akaja Jide akasema kabisa. Lakini pia Idris akaweza kusema jamani, kama uko kwenu kuna wafungwa wenu, hebu niambieni, nipeni oda zenu mapema nijue nabeba vya wangapi. Basi hiyo haikutosha kwa Idris, akasema yes, lazima nifanye jambo. Akaja juzi juzi tena hapa juzi tu akaposti posti nyingine tena akasema jamani, hebu kisieni basi naenda wapi asubuhi na nina biashara gani huko? Lakini kama hiyo haitoshi, Idris amekuja kuposti sasa vitafunwa vingi, kuna vitumbua, kuna maandazi, kuna donati, kuna zile zinaitwa, oh God, zinaitwaje zile zinakuwa kavukavu fulani hivi kama visheti, yes, visheti. Hivyo ameposti vitafunwa vingi hapa, alafu akasema kazi njema wa Tanzania wenzangu. Yaani hivi ni special kwa ajili ya huko anapoelekea. Sasa leo hii asubuhi nahisi akiwa eneo la tukio hilo, Idris ameweza kuposti video akila kitumbua, ameshikilia, anakula haraka haraka, naona anarekodiwa pale, anachukuliwa. Wenyewe anasema ya kwamba jamani, yeye nisije nikakabwa. Anatumia fursa. Kiukweli maisha ni jinsi unavyoyaweka. Unaweza ukapatwa na changamoto pia ukaona like inakuwaje hii, kumbe huwezi jua bwana Mungu amekufungulia yapi au Mungu kakuandikia lipi, kipi kitakupa mafanikio zaidi. Idris katumia fursa, ukiacha Bongo Star Search, lakini sasa hivi naona kawa mhudumu. Hem, dondosha komenti yako hapo chini tuambie wewe unaonaje, unachukuliaje hili swala la Idris Sultani kwenda na vitafunwa Central huku akiwa amepewa ile adhabu yake ya kuripoti daily kituo cha polisi. Na hisi hii ni Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Acha komenti yako hapo, alafu tuambie pia maoni yako inakuwaje bwana, Una nini cha kumwambia kaka yetu kazi au achane nayo anazingua?
Kwenda. Twende pale, twende, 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 twende. Unagusa. Tap. Gusa tap. Sema tap. Tap. Alafu tap. Ndio kanda ya ziwa tumeshazoea huku, wewe vumilia hapo. Alafu na soda wala juice hapo. Unasubiria sekunde kadhaa. Nitakupa action. Action. Tap.
Una kidogo lazima uweke mbwembwe.
Yaani hapa ningepata kama kasoda fulani hivi.
Ukinywa soda unakuwa umetoka kwenye umaana wa kanda ya ziwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,